Wanamwita DJ Misifa mitamboni, the NgobeinationHimself. Twende sawa. Kitu wanakiita a duty after school, yani ni wajibu baada ya shule. Sasa tunasonga mbele. Hii ni episode ya pili. Baada ya kuicheki ya kwanza, hii hapa tunasonga mbele ni episode ya pili. NgobeinationHimself voice wanamuita Somebody Massive Teristo. Yeah. Korea Kusini. Basi wanafunzi waliweza kujitafuta namna hiyo katika wakati fulani na usiku, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwapa msaada. Na uzuri walikuwa wameshapokea tayari mafunzo ya kijeshi kadha wa kadha. Sasa wapumbavu wawili walikwenda kuiba chakula katika sehemu fulani ya supermarket. Swali dogo tu la kujiuliza ni kwamba mbona hapa hamna watu? Yaani kuna swali ambalo wewe mwenyewe tu kwa akili za kawaida unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini hii supermarket haina watu, kwa nini kitaani hamna watu, kupo kimya afu watu wameingia kuiba. Sasa alivyowapuuza wakasema ngoja tukichezee hichi kidude tuangalie kinafanya nini. Kaambia oh, umeweza rafiki yangu. Sasa sikia, sikia. Oya, nenda na kidole. Hiyo silaha itakuwa issue. Yaani jaribu kugusa na kidole. Ukigusa na kidole chako afu ndo utaangalia itakuwaje. Basi sawa. Akatulia pale akaanza kupeleka kidole. Sasa Mungu saidie, ikawa ni issue ambayo sio hapo. Sasa anapeleka kidole namna hiyo. Sasa wakaanza mchezo. Akili za kitoto hizo kuanza kucheza na mdudu ambaye hawajui katoka sehemu gani. Wanaita sphere. Ni hatari mno. Hawajajua. Na chenyewe kipo chini pale kinawavutia steam. Angalia kwanza wakijichanganya tu imekula kwao. Sasa baadaye ndo kumbe serious. Mama mama mama. Alo, ni kitu gani? Ui! Twende. Mbelenge mbelenge kwa duka la watu. Wameshavamia sehemu ambayo hawakuhusika kabisa kuingia. Kakoswa. Kavutwa mkono. Na kwa kama babu Diki, nimekwambia usije. Na nikakwambia uje. Okay. Ni kukabwa shingo, sio mchezo. Lo. Wakafanikiwa kumfunika na jaba namna hiyo. Kuna dustbin ilikuwa jirani wamemfunikia. Huyu wa pili kakabwa shingo. Awe yani mahali pa kuelekea hapo. Sasa hapa msaada kwa msaada. Ehe. Vina nguvu lakini vidogodogo. Te. Haya, kimeshajinasua. Kinaanza kuwafukuza kwa mara ya pili. Anakugu. Sasa kwenye kuchomoka ni changamoto. Alichokifanya sasa, silaha iko wapi? Kaiona gani? Sasa hata kupiga tega hawajui, sasa ni mbio. Bahati nzuri wakawa wamekifungia katika sehemu fulani wanapaita freezer. Kidogo hivi vitu havipatani na baridi. Kwa hiyo kikaonekana kusinyia na kuweza kutulia na kuweza kuganda na kuweza kuacha harakati zote zilizokuwa kinawafanya. Sasa wakajikuta wamewini sana. Ndio tumeweza watu wenzetu. Shago. Fa mchezo na Kikorea ni.